Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima na imekupendeza Jumanne ya leo tena kutupa nafasi nyingine ili Mungu wetu tukaweze kukutumikia. Baba yangu, mimi pamoja na mpendwa wangu huyu tunakuja mbele zako mioyo yetu ikiwa na shukurani kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima, lakini mioyo yetu imejawa na shukurani ya kipekee sana kwa jinsi ambavyo umetufadhili katika mwezi huu mzima wa pili, na leo tunapofikia tamati ya mwezi huu mioyo yetu ina shukurani tele, e Bwana wa majeshi. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee ambayo Bwana umetukirimia. Tunakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu na wa neema ambao umeendelea kutufadhili katika maisha yetu na umeendelea kutufanya kuwa hivi tulivyo kwa upendo wako mkuu. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi siku zote hizi 28 za mwezi huu wa pili, tusingekuwa hapa tulipo. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Kama si wewe Bwana uliyetuepusha na kila mitego ya adui, kanisa na liseme sasa. Lakini uhimidiwe Mungu usiyetutoa kuwa mawindo kwa maadui zetu, na tunakutukuza kwa neema hii ya kipekee sana. Lakini pia ninakurudishia shukurani leo kama siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi yetu haya ambayo tumeendelea kutafuta uso wako Mungu wa mbinguni. Ninakushukuru sana Mungu wangu na Baba yangu kwa neema hii ya kipekee, na tunapokuja mbele zako Baba, tunaomba usituhesabie hatia zetu kwa ajili ya mwezi huu. Yatosha mwezi wa pili kwa maovu yake, yatosha mwezi wa pili kwa yote ambayo tulisimama kinyume na mapenzi yako Mungu mkuu. Na ninaomba Bwana utuoshe na kututakasa kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Baba yangu, ninakushukuru mkono wako wenye nguvu na neema umejalia neema kuwa hivi tulivyo. Basi wakati huu na majira haya tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Ninatiisha kila mawazo yaliyo kinyume nawe yakapate kukutii wewe Bwana kwa jina la Yesu. Ninateka nyara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba ukatuonekanie. Mungu wetu, ninaomba ukaonekane katika jina la Yesu, na nguvu yako Baba ikapate kutuatamia kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu sasa Roho Mtakatifu kanene nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na Baba ukatuhudumie kila mmoja wetu ambaye anaenda kusikia na kupokea katika utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ambayo tumekuwa tukiyatumia kumshukuru Mungu kwa kutupigania katika mwezi huu wa pili, na leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa pili. Tunaona kwa namna ya kipekee sana Mungu ameendelea kutupigania, tumeendelea kuona mkono wa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, usiangalie hali na mazingira ambayo yanatuzunguka, lakini tumtazame Yesu, yeye ambaye anatuwazia mawazo yaliyo mema, na yeye anatuwazia mawazo yaliyo mema, haijalishi mazingira ambayo tunayapitia, haijalishi mazingira magumu ambayo tunayapitia, haijalishi ukame tunaopitia, haijalishi mfumuko wa bei tunaopitia, haijalishi umaskini tunaopitia, haijalishi mazingira magumu ambayo tunapitia, lakini yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, mkono wake bado uko juu yetu. Siku ya jana, kama utakumbuka, nimekuwa nikitambulisha somo maalumu la kumtafuta Mungu, na kwa sehemu kwa kweli nilizungumza siku ya jana, lakini nataka nikukumbushe tu dhamira ya maombi yetu haya. Tunataka kimsingi tukamwone Mungu tunapomaliza mwezi wa pili na tunapoanza mwezi wa tatu. Na leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa pili. Kwa hiyo mioyo yetu imejawa na shukrani tele, tukamshukuru Mungu. Usiangalie historia ya mambo ambayo tumeyapitia katika mwezi mzima huu, yamkini hata mwezi wa kwanza, lakini kitu kimoja kikuu nataka tukamshukuru Mungu na tukampangie Mungu dua zetu kwa ajili ya mwezi wa tatu.
Kama itampendeza Mungu, kesho tunapoenda kuanza mwezi wa tatu, basi twende tukamwambie Mungu kwa habari ya mahitaji yetu. Ninataka nizungumze, of course jana niligusia kidogo kwa habari ya kumtafuta Mungu. Mungu alikuwa anazungumza nasi kupitia kinywa cha Nabii Hosea kwamba majira yamekwisha kufika ya sisi kumtafuta Mungu mpaka tutakapoona Bwana ametuletea haki. Swali la msingi, kumtafuta Mungu maana yake ni nini? Sasa utanielewa wewe ambaye unaambatana pamoja nami kwamba mpaka sasa tunayo maombi mawili muhimu sana, nafikiri matatu. Ombi la kwanza, tunalo ombi la kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea nasi katika mwezi huu wa pili. Ombi la pili, tunayo nafasi ya kumwomba Mungu aturehemu kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu katika mwezi wa pili. Tunapoenda kuanza mwezi wa tatu, ikawe ni nafasi nyingine ya kuboresha mahusiano yetu na Yesu, ikawe nafasi nyingine ya kuboresha utumishi wetu mbele za Mungu, ikawe nafasi nyingine nzuri sana ya kwenda kumtumikia huyu Mungu aliye hai. Lakini jambo la tatu ni nafasi nzuri sana ya kwenda kumwambia Mungu kwa habari ya mwezi ujao, mwezi wa kesho. Kesho tunapoenda kuanza mwezi wa tatu, ninaamini, sifahamu wewe binafsi, lakini yako mambo ambayo mimi binafsi ninatamani kwenda kumtafuta Mungu. Kuna mambo ninataka nikamtafute Mungu kwenye mwezi wa tatu na nikaweze kumuona. Kuna mambo yamekuwa ni mission yangu ya muda mrefu, natamani kumuona Bwana akinionekania katika mwezi wa tatu. Kuna mambo mengine ambayo imekuwa ni mission ya muda mfupi, imetokea katika mwaka huu, natamani kwenda kumuona Mungu akinionekania. Na kuna mambo ambayo ninapotazama mwenendo wa dunia, ninapotazama mwendo wa kanisa, ninatamani kumuona Mungu akituonekania. Kumtafuta Mungu maana yake ni nini? Kutafuta uso wa Mungu maana yake ni nini? Tunapozungumza kwa habari ya jambo hili, Yeremia sura 29 mstari wa 12 mpaka wa 14, Mungu anazungumza neno la kinabii hapa, anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Mpendwa mwana wa Mungu, hiki ndio kitu ambacho ninataka nikizungumze. Mara nyingi sana kwenye maandiko, watu wa Mungu wamehimizwa kutafuta uso wa Mungu. Mara nyingi sana, mara kadhaa Mungu ameagiza, tafuteni nanyi mtaniona. Mithali 8 mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nadhani kuna vitu kwenye wokovu au kwenye maisha ya kumtumikia Mungu tunapaswa kuyaelewa kuliko kuyakariri. Tunapaswa kuelewa kimsingi tunapozungumza habari ya kumtafuta Mungu inazungumza kwa habari ya kitu gani hasa? Kumtafuta Mungu ni nini? Hili ndio jambo ambalo ninataka Jumanne ya leo, siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi yetu ya siku 7, tukamtafute Mungu. Amini, ninataka twende tukamwambie Mungu jambo hapa, tuweze kujua. Tunapozungumza kwa habari ya kumtafuta Mungu tunamaanisha nini? Tunapozungumza kwa habari ya kutafuta uso wa Mungu tunamaanisha nini? Kuna andiko moja sana ambalo ni very famous, linajulikana sana sana kwenye historia ya kibibilia, kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili 7:14, anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, anazungumza kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Nyakati fulani Mungu alimwambia Musa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaniona uso wangu akaishi. Ikiwa hatuwezi kuona uso wa Mungu, tunautafutaje uso wa Mungu? Ndio maana imekuwa ni shauku ya moyo wangu tuweze kulijua jambo hili. Tunapaswa kujua jambo hili kimsingi kabisa ili tuweze kutembea pamoja katika kutafuta uso wa Mungu, kama ambavyo nimesema kwamba nataka tukawe na siku 7 muhimu sana za kutafuta uso wa Mungu, kumaliza mwezi wa tatu, mwezi wa pili na kuanza mwezi wa tatu. Ukisoma kwenye Kiebrania, hili neno uso katika Agano la Kale mara nyingi sana limetafsiriwa kumaanisha uwepo. Anaposema uso wa Mungu anamaanisha uwepo wa Mungu. Tunapotafuta uso wa Mungu tunatafuta uwepo wake. Tunaposema kwamba tunataka tukamtafute Mungu, ni kitendo cha kumtaka Mungu atuonekanie katika hilo jambo. Tunaposema tunautafuta uso wa Mungu, tunamtafuta Mungu, maana yake ni nini? Ni kitendo cha sisi kumtaka Mungu aingilie kati, aonekane kwenye jambo hilo, Mungu kama Mungu. Huu wito wa kumtafuta Mungu ulitolewa kwa watu wake kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu na walihitaji kurudi kwake. Yamkini leo watu wakiokoka, wakimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na Roho Mtakatifu akikaa ndani yao, wanaweza pia wakafikiri kwamba hakuna sababu ya kumtafuta Mungu. Lakini tutakapokuwa tukijifunza, inawezekana isiwe leo, lakini ninajua leo nitagusia. Tutakapokuwa tunajifunza nguzo muhimu ya jinsi ya kumtafuta Mungu, utakuja kuelewa kwa sababu ya mazingira tofauti tofauti ambayo tumeyapitia au tunayopitia kila siku, mara kadhaa ametufanya sisi tuweze kumsahau Mungu. Mara kadhaa ametufanya tuweze kupitia kwenye magumu fulani ili Mungu aweze kutusaidia kutafuta uso wake. Ukisoma kwenye historia ya Biblia, mathalan kwenye kitabu cha Agano la Kale, unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu alitembea na watumishi wake katika nyakati tofauti tofauti, kwa jinsi ambavyo walifika mahali wakamwacha Mungu, lakini Biblia inasema walipomtafuta Mungu, Mungu alionekania. Kwa sababu Mungu anawapenda wale wanaompenda, na wao wamtafutao kwa bidii huwa wanamuona. Kwa hiyo haitoshi tu kusema tunampenda Mungu, lakini yeyote anayemtafuta Mungu kwa bidii huwa anaweza Mungu akamuonekania. Mpendwa mwana wa Mungu, uso wa mtu yeyote yule huwa unadhihirisha mengi kuhusu tabia yake, lakini pia huwa unadhihirisha pia kuhusu nafsi yake. Ndio maana usistaajabu, kuna watu ukiwaona tu kwa mara ya kwanza, kuna vijitabia unavijua juu ya yule mtu. Kuna mtu kwa kumwangalia tu uso wake hivi, kuna vitu unaanza kuvijua kwenye maisha yake. Kwa hiyo uso wa mtu huwa unadhihirisha mengi sana kuhusu tabia na nafsi yake ilivyo. Tunapata kuona hisia za ndani za mtu kupitia uso wake. Kwa kumwangalia tu hivi, unajua huyu mtu ana furaha, ana hasira, ana makasiriko, ana stress. Kwa kumwangalia tu kwa uso wake tu kwa nje, unaweza ukatambua, unaweza ukaona hisia za ndani za mtu yule. Tunatambua mtu kwa kutazama uso wake. Uso wa mtu unawakilisha mtu mzima kuanzia ndani. Kwa waandishi wa Biblia wanafahamu uso wa mtu unaweza kuwakilisha mtu. Ndiyo maana katika Zaburi ya 105 Biblia inasema kwamba tunapaswa na tunahimizwa mno kutafuta uso wa Mungu siku zote, hata kama hatujamwacha. Kuna wakati ambapo huwa tunapuuza kumtafuta, kuna wakati tunapuuza kuhusu uwepo wake. Ndio maana Mungu anatutaka tumtafute uso wake. Uso wa Mungu, tabia yake takatifu, mara nyingi imeharibiwa sana na hali yetu ya kibinadamu na tamaa za kimwili. Tamaa za kimwili ambazo zimetuandama, masumbufu ya dunia, hali yetu ya kibinadamu imesababisha uwepo wa Mungu na tabia yake takatifu kuharibika ndani yetu kama wanadamu. Ndio sababu Bwana anatuhimiza tutafute uso wake daima. Mazingira fulani Bwana Yesu akaonya, Akasema, angalieni nyakati za mwisho zisije zikawakuta mkiwa mmeelemewa na ulafi na masumbufu ya dunia hii. Alionya jambo hili Bwana Yesu, tusilemewe na ulafi na masumbufu ya dunia hii. Usumbufu, masumbufu ya dunia hii huwa yanatufanya tunaelemewa kwa kiwango ambacho tunajikuta tunausahau uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Katika Agano Jipya, Mungu alivyomtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo atuokoe pale msalabani. Mtu yeyote anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapompokea Yesu, Roho Mtakatifu huwa anaingia ndani yake. Kuanzia hapo huwa inaanza safari na mchakato mrefu wa Mungu kumfinyanga huyo mtu afanane na Yesu, halafu akimpa majukumu ya kuyasimamia, ikiwepo kuhubiri Injili ya kwamba Yesu anaokoa. Mungu anatamani sana awe rafiki yetu kwenye maisha yetu. Anatamani mno. Unaelewa kwamba rafiki ni mtu wa karibu. Ndio maana kuna mazingira Bwana Yesu aliwaambia wana wa Israeli, aliwaambia Wayahudi, aliwaambia watu kwamba siwaiti tena ninyi watumwa, ninyi ni rafiki zangu, ninyi ni marafiki zangu, hamwezi mkawa watumwa. Akawaambia kwa nini wale ni rafiki zake? Anawaambia hivi, nawaita ninyi rafiki kwa sababu mtumwa hayajui mambo ya bwana wake, lakini rafiki anajua vyote. Kwa hiyo Mungu anatamani sana tuwe rafiki yake, tuwe rafiki zake katika maisha yetu. Anataka sisi tumjue kabisa, tujue tabia zake. Kama tutamkaribia Mungu, Mungu yuko tayari pia kutukaribia. Kama tutamtafuta Mungu, Mungu yuko tayari kutuonekania. Amesema wazi kabisa kwamba tukimtafuta, tukimuita, tukienda na kumuomba, atatusikiliza. Tukimtafuta tutamuona tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote. Tukimtafuta Mungu kwa kumaanisha kabisa Mungu yuko tayari kabisa kutuonekania. Ndio maana kuna mahali kwenye Yakobo 4:8 anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mungu anatoa wito huo. Anatoa wito huo wa wazi kabisa, namna ambavyo anahitaji kutuona sisi tunamkaribia ili naye aweze kutukaribia. Mpendwa mwana wa Mungu, dhamira yangu ambayo ninataka niiseme asubuhi ya leo, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa pili, ninataka uelewe kimsingi tunapozungumza kwa habari ya kumtafuta Mungu tunamaanisha nini. Kimsingi tunaposema tunapomtafuta Mungu, tunataka tumuone Mungu akiingilia kati mambo ambayo tunataka tumuone Mungu akionekana. Tunatamani tuone uwepo wa Mungu kwenye jambo hilo. Kwa hiyo kuna mazingira mengi sana ambayo tunaweza tukatamani kuona uwepo wa Mungu. Kuna wakati tunaweza tukatamani kuona uwepo wa Mungu kwenye kazi zetu. Umeajiriwa mahali fulani, unatamani sana kuona uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unaingia magotini kumtafuta Bwana, unaingia kumtafuta Mungu wa mbinguni aweze kuachilia uwepo wake. Inawezekana ikawa ni kwenye biashara yako, unatamani kumwona Mungu akuonekanie kwenye biashara. Mungu huwa yuko tayari kabisa kuonekana. Inawezekana ni kwenye ndoa yako, inawezekana ni kwenye maisha yako ya afya yako ya kimwili. Unatamani kumwona Bwana akuonekanie. Unatamani kumwona Mungu wa mbinguni akuonekanie kwenye afya yako. Unatamani kuona Mungu akikuonekania. Mpendwa mwana wa Mungu, tunapomwendea Mungu katika maombi ni tunamtafuta uso wake. Mahali fulani akasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa moyo wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao Bwana, wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo. Na moja ya ombi ambalo ninatamani leo tena tukatembee nalo ni namna ambavyo ninatamani tena tukamwambie Mungu arejeshe shauku, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Tukamwambie Mungu arejeshe shauku ya kumtafuta uso wake. Unajua, katika historia yako ya kumtumikia Mungu, wewe unaweza ukawa na ukweli wa maisha yako ya kumtafuta Mungu. Inawezekana ukakumbuka kabisa kuna mazingira ulikuwa na bidii kweli ya kumtafuta Mungu, lakini hiyo bidii leo imepungua. Unakumbuka kabisa kuna wakati kwa kweli, kama ni kwa habari ya kuomba ulikuwa unaomba kweli kweli, kama ni kuhubiri injili ulikuwa unahubiri kweli, kama ni kuwashuhudia watu ulikuwa unawashuhudia watu kweli kweli, kama ni kujitoa kwa habari ya kazi ya Mungu ulikuwa unajitoa kweli kweli, kama ni huduma ya uombaji, kama ni huduma ya kwaya, ya uimbaji, kwa namna yote ile unaweza ukakumbuka kwamba ulikuwa ukijitoa kweli kweli, lakini leo ukijifanyia tathmini unajiona kabisa kuna mazingira kwa kweli hautembei sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unakumbuka kabisa, unajiona kuna mazingira hauko vizuri kabisa na huyu Mungu. Penda mwana wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya ibada kiuhalisia kabisa, tunapozungumza ibada kwenye maisha yetu ya kumtumikia Mungu, ibada ni kumtafuta Mungu. Ndio maana viongozi wa kanisa tukiwa na program zetu za kumtafuta Mungu, za ibada zetu za kila mara, tunaposhindwa kumuona mtu, mioyo yetu inaugua. Tunajua kuna shida ndani ya huyu mtu, kuna shida. Kwa nini hataki kumtafuta Bwana? Huwezi ukasema mpendwa wa Mungu unamtafuta Mungu kama wewe ni mtu wa kukutana na Mungu Jumapili tu mara moja kwa wiki. Huwezi ukajisifu mbele ya Mungu kwamba wewe unamtafuta. Huwezi ukajisifu. Huwezi. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kujitolea kutafuta uwepo wa Mungu na kibali cha Mungu kwenye maisha yake. Hayo ndiyo maisha yetu wa Kristo. Hayo ndiyo maisha yetu watoto wa Mungu. Mungu anataka tutafute uso wake kwa unyenyekevu na uaminifu kwa namna ya kipekee sana katika sehemu ya maisha yetu yote ya kumtumikia Mungu hapa duniani. Kutafuta uso wa mtu fulani inahitaji uhusiano wa karibu. Kutafuta uso wa Mungu ni sawa sana kukuza uhusiano wetu wa karibu na yeye. Tunga Zaburi ya 63:1-3 anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu, isiyo na maji. Ndivyo mlivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Angalia maneno haya mpendwa mwana wa Mungu. Mtunga Zaburi huyu anapojaribu kuyasema maneno haya, anatamani kumwona Mungu. Anasema mapema anainuka kwenda kumtafuta Mungu na mpaka nafsi yake inamuonea kiu. Mpendwa mwana wa Mungu, moja ombi ambalo ninataka tukamwombe Mungu leo ni kumsihi Mungu kwamba ainue kizazi cha watu ambao wamedhamiria kumtafuta Mungu. Ninatamani kumwona Mungu akiinua vizazi vya vijana wa kike na wa kiume ambao wana kiu ya kumtafuta Mungu, wana kiu ya kumlingana Bwana, wana kiu ya kumtafuta Mungu, wana kiu ya kumshuhudia Mungu matendo yake makuu, wana kiu ya kutamani kutembea na Yesu kwenye maisha yao. Kiko wapi kizazi hiki? Ndicho kizazi ambacho tunakihitaji katika mwaka wa 2023. Bwana akiinue kizazi cha namna hiyo. Mungu akiinue kizazi cha namna hiyo. Mpendwa mwana wa Mungu, kupata tabasamu kutoka kwenye uso wa Mungu ni ishara ya baraka, upendo na kibali. Kabisa. Ni ishara ya upendo, baraka na kibali. Tunapomkaribia Mungu, tunabarikiwa na neema yake inayoangaza maisha yetu. Sisi hatuendi kumtafuta Mungu kwa sababu tu tuna mahitaji yetu ya kimwili. Hatuendi kumtafuta Mungu kwa sababu tu tunataka ndoa zetu ziponywe, tunataka tuwe na fedha, tuwe na mali, tuwe na majumba. Hatumtafuti Mungu kwa ajili ya kupata mambo hayo. Tunamhitaji Mungu kuliko tunavyohitaji kitu chochote hapa duniani. Kuutafuta uso wa Mungu inamaanisha, ndugu, kutamani kujua tabia yake na kumtaka yeye binafsi na uwepo wake kuliko kitu kingine chochote unachoweza kukitamani kwenye maisha. Hiyo ndio dhana ya kumtafuta Mungu. Hiyo ndio dhana, mpendwa mwana Mungu, ya kumtafuta Mungu. Hatumkimbilii Mungu eti kwa sababu tu tunataka sisi tuwe na majumba, tuwe na magari, tuwe na fedha. Hivi ni vitu vidogo sana. Kwenye Mathayo sura 6 mstari wa 33 na 34 anasema, utafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake kwanza, na hayo mengine yote mtazidishiwa. By the way, anasema Mungu anajua tunayoyahitaji hata kabla hatujaomba. Yaani kabla hatujamuomba Mungu jambo lolote, yeye anajua kwamba tunahitaji kabisa.
Anajua tunahitaji kwenda kuhubiri Injili, anafahamu hilo hata kabla hatujamuomba, anajua hilo, anajua hilo, anafahamu hilo. Mpendwa mwana Mungu, ninachotaka kuhitimisha hapa ni nini? Tunamhitaji Mungu kuliko ambavyo tunahitaji kitu chochote kile kwenye maisha yetu. Tunapozungumza kwa habari ya kumtafuta Mungu au kuutafuta uso wake, maana yake tunatamani kujua tabia ya Mungu na kumtaka yeye binafsi na uwepo wake udhihirike kwenye maisha yetu kuliko jinsi ambavyo tunatamani kitu chochote kile kwenye maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Natamani ulielewe hili liweze kutusaidia. Natamani sana tulielewe hili, mpendwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna nguzo 7 muhimu za jinsi ya kumtafuta Mungu. Hizi kuanzia kesho tutaanza kutembea nazo. Lakini jambo moja ambalo ninataka tulibebe leo kwenye maombi yetu, unatamani kumtafuta Mungu kwa ajili ya jambo gani mwezi wa tatu? Mimi nataka tuanze kuyabeba haya mambo leo. Kuna jambo gani unamtafuta Mungu kwa ajili ya mwezi wa tatu? Kuna watu wanatamani kuona mwezi wa tatu wanapata kazi. Kuna watu wanatamani kuona mwezi wa tatu wanapata nyumba, wanajenga nyumba. Kuna watu wanatamani mwezi wa tatu wapate kiwanja. Unatamani nini mwezi wa tatu? Twende tukamtafute Mungu, mpendwa wangu. Twende tukamlingane Bwana. Twende tukamlilie Mungu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wako, anasema kutoka mbinguni nitasikia, nami nitawasamehe dhambi yao na kuwaponya. Kuna jambo gani ambalo unatamani kumwona Mungu akikuonekania katika mwezi wa tatu? Una jambo gani ambalo unatamani kumwona Mungu akikuonekania katika sehemu ya mwaka huu 2023? Jambo gani? Hebu tuende mbele za Mungu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kiu hii uliyoweka ndani yangu. Naomba Bwana Yesu unisaidie kuutafuta uso wako, kuutafuta uso wako Mungu. Natamani kuutafuta uso wako kama yule mtunga Zaburi aliyesema, E Bwana, uliyesema nasi kwamba tuutafute uso wako, mioyo yetu imesema tutautafuta uso wako. Inatamani twende tukamwambia Mungu jambo hili, tukamwambia Bwana akaweze kutuonekania. Baba, katika jina la Yesu naomba utusaidie. Hata kama kuna nyakati ambazo miili yetu imechoka kuutafuta uso wako, hata kama nyakati ambazo nafsi zetu zimechoka, lakini Baba yangu ninaomba ukatutie nguvu sasa. Naomba Mungu wangu aliye hai ukatutie nguvu Bwana, kaendelee kusonga mbele katika kutafuta uso wako, kaendelee kusonga mbele Kristo katika kulitumikia kusudi lako. Baba, ninaomba utusaidie. Mungu wa mbinguni, ninaomba utusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamkabidhi mtoto wako huyu, angalia jambo hili alilo nalo ambalo anatamani kukuona Mungu mwezi wa tatu ukimuonekania, kama ambavyo hata nami binafsi yako mambo moyoni natamani kukuona Bwana ukituonekania. Mtoto wako pia kuna mambo anatamani kukuona Mungu ukimuonekania maishani mwake. Hivyo Baba, ninamkabidhi mikononi mwako siku 31 za mwezi wa tatu. Baba, ninaomba ukamuonekanie kila mmoja wetu kwa nguvu, kwa ishara na maajabu. Wewe ndiye ambaye Mungu unatutoa kwa mkono wa ajabu. Ninaomba pia ukafanye hivyo kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume leo tena tunapoenda kukutumikia. Utukuzwe Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kama kuna jambo ambalo umekuwa ukitamani kumlingana Bwana kuonekania mwezi wa tatu au mwaka huu na ukawa huru kunishirikisha, niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako. Bahati nzuri Mungu amenipa neema ya timu, tutaendelea kukuombea wewe. Nishirikishe, niandikie ujumbe na Mungu aliye hai ataenda kukuonekania. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida. Shigeru 075844.